Mtazamaji wa Dream Media, nakukaribisha sana kwenye mahojiano ya moja kwa moja na moja kati ya makocha wa mchezo wa ndondi, kwa maana mchezo wa boxing, na ni kutoka hapa hapa mkoani kwetu Mbeya ama jijini Mbeya, na huyu si mwingine ni kocha Simon Mwanshinga ambaye leo tupo naye hapa studio kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Bwana kocha, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, na kuna mambo mawili matatu ambayo tunapaswa kuyaongea leo kuhusiana na mchezo huu wa boxing, lakini wakati ambao tunaanza, ningependa kujua kutoka kwako, uzoefu wako ni wa muda gani kwenye eneo hili la kufundisha vijana hawa ambao wanacheza mchezo huu wa boxing ama ndondi?
Mpaka sasa naamini haipungui miaka 12.
Okay, kwa maana ni miaka 12 umeshakuwa ukiwafundisha fundisha hawa vijana. Sawa. Na kwa uzoefu wako huo wa takriban miaka 12 ukiwa unafundisha hawa vijana ambao wanacheza mchezo wa ndondi, ni vitu gani ambavyo bondia anapaswa kuwa navyo ama kijana ambaye anataka kujifunza sasa na kuanza ndondi anapaswa kuwa navyo ili aanze kuwa bondia mzuri?
Kwanza awe na akili timamu, alafu pia awe ni mtu ambaye ana utayari.
Kabisa. Kwamba akiwa na utayari basi mambo yanakuwa vizuri.
Naam.
Okay. Haina umri labda kwamba umri fulani.
Umri ni kuanzia mtoto kuanzia umri miaka 5.
Okay.
Anaweza kaelewa, anakaa vizuri kabisa na anajua miaka 5 na kuendelea.
Sawa sawa. Na kocha, kwa uzoefu wako pengine kuna jambo lolote ambalo limeshawahi kutokea katika eneo lako ile ambalo umekuwa ukiwafundisha hawa vijana na huwezi kulisahau mpaka leo, yani linakujia akilini kila siku wakati huo ambao ukiwa ukiwafundisha hawa vijana kwenye eneo la boxing, tukio lolote lile?
Matukio yapo, matukio ya mara kwa mara, changamoto zile za kawaida tu, lakini sio matukio ya kusema ya kustaajabisha sana, kusema labda limetokea jambo la ajabu zaidi.
Okay.
Changamoto tu za kibinadamu.
Okay. Mojawapo?
Wa vijana wana fujo, unaweza kukuta sometime na kijana baadaye akaenda nje ya utaratibu, labda maagizo unayompa amekuwa zaidi.
Okay. Akajiona amekuwa zaidi.
Kwa hiyo darasa lazima liwe na watoto wa namna hiyo. Wapo watii, unaweza akawa mtii, yuko vizuri, anakuheshimu, lakini baadaye akafanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kibinadamu tu.
Sawa. Sawa sawa. Na moja kati ya jambo ambalo limekuwepo hapa Mbeya, mchezo wa boxing umekuwa chini kidogo, mwitikio wake haujawa mzuri sana. Unaona wadau kwa maana serikali na watu wengine wanapaswa kufanya nini ili kuupiga jeki ama kuuinua huu mchezo wa ngumi na ukafika katika level ambazo tunahitaji?
Mimi ningependa kuongea juu ya wadau au serikali, maana mchezo wa ngumi ni biashara, tofauti na miaka hiyo ambayo tunakuwa sisi.
Kabisa.
Kwa sasa imekuwa ni biashara ambayo ya wazi kabisa. Watu wanapata pesa, watu wanaenda kucheza Ulaya, wanacheza Tanzania hapa hapa, watu wana pesa, wanapata pesa nyingi kabisa. Wanapenda kuwaambia wadau wawekeze zaidi kwenye mchezo wa ngumi, sababu ni biashara pia na ni ajira kwa vijana.
Sawa sawa.
Hata serikali pia iliangalia hili.
Sawa, shukrani kwa wakati wako kocha.
Asante.
Karibu sana.
Asante.